Wa ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha Tabora United, mchezo ambao pia utakuwa ni mahususi kwa kikosi cha Yanga kukabidhiwa kombe lao la ubingwa wa NBC Premier League, kombe la msimu 2023 2024. Kama ambavyo unaona kikosi cha wachezaji wote wako hapa wakiwa wanafanya maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho. Wakaibuka na ushindi wa magoli 4-0. Leo wako hapa wakiwa wanafanya maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo. Waendelea kufanya mazoezi haya kama ambavyo unawaona, yuko Chichi Diarra yuko pale, Abdul Mshil yuko pale na golikipa wa vijana naye yuko hapa akiwa anaendelea kujipasha vizuri kujiandaa na mchezo huo wa kesho, mchezo ambao Young Africans kwao ni mchezo wa kutafuta heshima tu, kwa sababu tayari wameshachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Naam, kikosi ni hiki hapa, wachezaji wanaonekana hapa. Augustine Okra jezi namba 15 yuko hapa anaonekana, lakini pia yuko Nickson Kibabage jezi namba 30 anaonekana hapa, lakini pia Abdullah Baka jezi namba 2 naye anaonekana hapa, pembeni yake kukiwa na Skudu Manoka Makudubela naye akiwa yuko hapa akiwa wanaendelea kupasha misuli kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo wa kesho. Wachezaji wote wako hapa, lakini pia Stefan Aziz huyu hapa ambaye unamuona jezi nambari 10 mgongoni, naye akiwa yuko hapa akiwa anaendelea kufanya mazoezi yake kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya kikosi cha Tabora United, mchezo ambao unapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili za jioni. Lakini mchezo huu utanogeshwa na sherehe mbalimbali, burudani mbalimbali za wasanii. Msanii Harmonize naye atakuwepo kesho akiwa anawapa burudani wananchi, mchezo ambao wananchi wataenda kukabidhiwa kombe lao la ubingwa mara 30 ya ligi kuu ya Tanzania, ligi kuu ya Tanzania. Naam, hawa hapa wakiwa wanaendelea kujiandaa na wachezaji wengine, Diamond Abdullah Baka naye unamuona hapa, Skudu Manoka Makudubela yuko hapa, akiwa hapa Skudu naye yuko hapa akiwa anazungumza na anabisha kitu hapa Skudu na Aziz Ki wakiwa wanazungumza hapa Yanga wakiwa wanajaribu na kocha Gift Fred wakiwa wanajaribu kueleweshana jambo moja hapa, Skudu Manoka na Stefan Aziz kuna kitu ambacho wakiwa wanazungumza hapa, lakini pembeni yao anaonekana Pacome Zouzoua naye ambaye yuko hapa, chana na Joseph Gwede ambaye jezi nambari 14 ambaye yuko hapa, lakini pia gifted player, hivyo tunaweza tukasema hivyo Gift Fred akiwa naye anaonekana hapa, lakini kwa mbali kwa nyuma anaonekana Gift Mauya naye akiwa yuko hapa, akiwa anajiandaa kwa ajili ya mchezo huo wa kesho ambao Young Africans watakuwa hapo dhidi ya Tabora United, mchezo ambao unapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, kama ambavyo unaona wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi madogo madogo, wakiwa wanaendelea kujiandaa na mchezo huo wa kesho, mchezo ambao wao wanamkaribisha Tabora United, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Naam, huyu hapa ni Baka ambaye naye yuko hapa akiwa anafanya maandalizi ya kuelekea mchezo huo kesho. Pacome Zouzoua naye akiwa yuko vizuri kabisa tayari kwa mchezo huo kesho. Lakini kwenye duara la chini anaonekana Mudathir Yahya, Joyce Lomalisa Mutambala, lakini pia Khalid Aucho nao wakiwa wako hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo huo wa kesho, mchezo dhidi ya Tabora United, wakiwa wanajaribu kufanya jambo, wakiwa wanajaribu kubadilishana mawili matatu kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho, mchezo ambao Young Africans anaenda kucheza kukabidhiwa kombe lake la 30 la msimu huu, na inakuwa ni msimu wake wa tatu mfululizo anachukua ubingwa wa NBC Premier League. Muda huu wako hapa wakiwa wanareba, anaonekana pia wao Dennis Nkane Wanda Kid jezi nambari 40 mgongoni, naye akiwa yuko hapa akiwa anaendelea kujipasha kujiweka vizuri kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho. Stefan Aziz yuko hapa, lakini pia kocha Miguel Gamondi anasogea akiwa anafuatilia taratibu na mazoezi ya timu hiyo ambayo yanafanyika hapa.
Mtazamaji wa Manara TV, hii hapo ni squad ya Young Africans ya namna ambavyo wanaendelea kujifua na mazoezi kuelekea katika mchezo wao, mchezo wa kesho dhidi ya Tabora United. Young Africans kikosi chao chote hiki hapa, tunamuona pale Stephane Aziz Ki alikuwa ameweka bridge, lakini tuliona ametoa bridge na sasa bridge imerudi tena kichwani. Ishara ya nini hii? Mimi sifahamu. Pembeni yake ni Pacome Zouzoua namba 26 mgongoni, huyu hapo yuko pamoja na Dennis Nkane, Zawadi Mauya, namuona Skudu Makudu Beila, lakini pale Gift Fred yuko hapa, Joseph Gede nambari 14 jezi mgongoni ya Watola Kwasi Jeshi huyu hapo. Karibia kikosi cha Young Africans chote kiko hapa kikiendelea na mazoezi yao, mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo dhidi ya Tabora United utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya kesho majira ya saa 10 kamili jioni, mchezo ambao watakabidhiwa kombe lao la ubingwa mara 30, lakini pia mara tatu mfululizo. Mabingwa hawa wamefanya kazi kubwa kwelikweli msimu huu, ikiwemo ni kucheza robo fainali ya klabu bingwa Afrika, lakini pia wamefanikiwa kutinga katika hatua ya fainali ya CRDB Federation Cup. Namna ambavyo unaona mazoezi yanaendelea, Master Gamondi yuko hapa kuhakikisha kwamba vijana wanafuliwa kwelikweli, na kama ambavyo unakumbuka jana mwalimu alizungumza na kusema kwamba kwa michezo iliyobakia, licha kuwa mabingwa mara tatu mfululizo, lakini wanahitaji kushinda michezo yote iliyosalia. Na kumbuka Young Africans wamebakiza michezo miwili tu, Tabora United, lakini pia wamebakiza mchezo na Mtibwa Sugar. Nini kitakwenda kutokea? Plani za mwalimu Gamondi zitafanikiwa kwa asilimia ngapi? Lakini yale malengo ambayo mwalimu Gamondi anayataka kwa wachezaji hawa yatakwenda kufanikiwa hapo kesho na kufanikiwa kuziongeza alama tatu tena ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Sijui itakwenda kumalizikaje mtanange huu, lakini endelea kusalia nasi Manara TV kwa ajili ya kujionea mazoezi yakiendelea hapa. Wananchi hawa vijana wa Young Africans, taifa ambalo litakwenda kusimama dakika 90 kuangalia likichukua ubingwa wa ligi kuu, lakini pia namna kombe ambavyo litakavyokabidhiwa mbele mabingwa hawa, mabingwa wa kihistoria. Lakini pia si hivyo tu, wananchi hawa hawa wamefanya kazi nzuri, na mpaka hapo tutakwenda kushuhudia siku ya Jumapili paredi la kihistoria kama ambavyo afisa habari alizungumza kwamba itakuwa ni paredi la kihistoria. Basi unapoona paredi, unapoona kombe kubwa, ni kazi kubwa ambayo imefanyika, na waliofanya kazi hiyo ni hawa hapa mbele yako unaowaona kwenye pitch hii hapa wakifanya mazoezi chini ya mwalimu Gamondi. Endelea kusalia nasi kuweza kujua nini ambacho kinaendelea kwa wakati huu. Sasa tuungane na magolikipa. Golini kama ambavyo nashuhudia magolikipa watatu hao hapo wakijifua kweli kweli chini ya mwalimu wao ambaye anawasimamia katika suala la kuokoa mipira, na kama ambavyo umeshuhudia Young Africans sio Msheri sio Diarra, wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana. Kama unakumbuka Abu Twalibu Hamidu Msheri, mchezo uliopita yeye ndiye ambaye alisimama golini na hakuruhusu hata goli moja, aliondoka na clean sheet, huko Young Africans wakiondoka na alama tatu, wakiondoka na ushindi wa magoli 4, huku wakifanikiwa kuingia katika hatua ya fainali ya FA. Huyo hapo Abu Twalibu Hamidu Msheri, lakini kwa mbali namuona Djigui Diarra, screen protector ya Young Africans. Hii hapo furaha ya mashabiki wa Young Africans, mtetezi wa furaha ya mashabiki wa Young Africans yule pale Djigui Diarra, golikipa ambaye amekuwa bora wakati wote, golikipa ambaye amekuwa akiwapa raha mashabiki wa Young Africans, ndiye huyu hapa akiendelea kujifua hapa katika viwanja hivi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa kesho dhidi ya Tabora United. Namna ambavyo unaitazama pitch, namna ambavyo unaona mazoezi yakiendelea hapa. Bila shaka utakuwa umepata kitu ambacho kitakwenda kutokea siku ya kesho. Ni kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Tabora United, na hiki hapo mbele yako mtazamaji wa Manara TV ni kikosi cha Young Africans, kikosi ambacho kimeshikilia roho za mashabiki panapo hapo kesho majira ya saa 10 kamili jioni, siku ambayo wananchi wamekaa Kwa mkao wa kula kuhakikisha kwamba nini kitakwenda kutokea. Kumbuka kesho ndiyo sherehe za ubingwa rasmi zinaanza. Watakwenda kukabidhiwa kombe katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na wachezaji ni hawa hapo: Aziz Ki, Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye ndio top scorer ndani ya klabu ya Young Africans, lakini hapo ni Yao Watola Kwasi Jeshi, yuko pale Gift Fred, lakini Skudu Makudubela, Pacome Zouzoua, kipenzi cha mashabiki wa Young Africans, lakini hapo yupo Joseph Gede striker, lakini Dennis Nkane jezi nambari 40 mgongoni, huyu hapo akijifua na yeye kuhakikisha kwamba basi afe kipa afe beki, kesho lazima kieleweke ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mwananchi, hakikisha kesho unafika mapema kuweza kushuhudia namna ambavyo mabingwa hawa, wachezaji hawa wanavyopokea kombe lao la ubingwa, kombe ambalo walimwaga jasho na damu, walipanda milima na mabonde kuhakikisha kwamba wanaleta heshima ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani kwa mara ya tatu mfululizo katika kombe la NBC Premier League msimu wa 2023, msimu wa 2024. Ni utani tu hapo uliokuwa unaendelea hapo kati ya Aziz Ki pamoja na Joseph Gede wakijaribu kupeana maelekezo kidogo tu, namna ambavyo unaona wanajuana hawa. Lakini kule upande wa pili kuna mtambo wa mabao Mudathir Yahya, mzee wa kupiga simu, unamwona kwa mbali akifanya mazoezi yake. Lakini si yeye tu, beki kitasa Young Africans Ibrahim Bacca, Khalidi Aucho kutokea kule Uganda. Ni kiungo kweli kweli huyu, anasema ukija kama utakavyokuja ndio utakavyokupokea. Young Africans wanaendelea na mazoezi hapa, ni kuikabili Tabora United. Anasema ukija bila gadi, watagawa dozi kwa idadi. Endelea kusalia nasi uweze kujua taarifa zaidi. Wakati mazoezi ya Young Africans yanaendelea, baadhi ya wachezaji wakifanya mazoezi, lakini hapa namuona Augustine Okrah magician huyu hapa, yeye amekaa pembeni. Sijui ni kwa nini yeye hashiriki mazoezi haya. Na kama unakumbuka mechi kadhaa Augustine Okrah amekuwa anakaa benchi, mwalimu amekuwa sio chaguo la mwalimu kwa kipindi cha kwanza wala kipindi cha pili. Sijui nini ambacho kimemkuta Augustine Okrah, lakini yeye amekaa hapa na kuendelea kutazama namna ambavyo wachezaji wenzake wakifanya mazoezi kuelekea katika mchezo huo. Endelea kusalia na Manara TV uweze kujua nini hatma ya Augustine Okrah leo hapa katika mazoezi haya. Je, atakuwepo katika mchezo wa kesho au atakuwepo tu katika kulipokea kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania?